E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa MCD Sports Zone? Ni wakati mwingine, ni wasaa mwingine tunakwenda kuangalia yaliyojiri huko mahakamani moja kwa moja hii leo, Tundu Lissu akiwa mahakamani licha ya viongozi mbalimbali wa Chadema lakini pia wanachama wa Chadema kuwa wengi pale mahakamani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasikiliza shauri hilo, lakini na kujitetea kupitia mwenyekiti wao Tundu Lissu. Lakini hii leo hawajaingia kinyonge, leo hii wameingia hata na wazungu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatetea shauri hili la kesi ambayo imekuwa kubwa nchini kwetu. Ni kwa sababu ya Tundu Lissu ndiye mgombea ndio kiongozi wa upinzani ambaye ni mkubwa na anaweza kuleta upinzani wa hali ya juu kunako siasa za Tanzania. Waliobakia wote na vyama vingine hawana nguvu hiyo ya kuisumbua CCM zaidi ya Chadema na Tundu Lissu, na ndio maana anapata wakati mgumu. Tundu Lissu anakabiliwa na kesi ya uhaini ya kuchochea uhalifu kwa maana maandamano, lakini pia kuzuia uchaguzi na hii kesi imesimamiwa na jamhuri, na jamhuri kwa lugha nyepesi ni serikali. Kwa hiyo kivyovyote vile CCM inahusika kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba inamzuia Chadema, lakini pia Tundu Lissu kuhakikisha kwamba afanye jambo lolote kuelekea uchaguzi wa huu 2025. Kumbuka mpaka wakati huu Chadema imetolewa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi msimu huu, lakini bado wameendelea kumfunga Tundu Lissu ambaye ndiye kiongozi wa upinzani mkuu. Bila shaka ni jambo hili ni zito sana, ndio maana mpaka na wazungu wameingia kwenye shauri hili ambalo ni kesi kubwa inayofuatiliwa na watu wengi duniani kote. Hadi bunge la Ulaya pia liliwahi kuzungumzia sakata Tundu Lissu ilibidi achiwe, lakini bado hajaachiwa. Na mwanafamilia, nikukumbushe tena, kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo, lakini pia za burudani, siasa na matukio mbalimbali hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya MCD Sports Zone.